Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Sisi ndio huchangamsha maisha kila wakati. Fanta, sisimua maisha kila wakati.
Kama kawaida, mambo vipi? Hapa ni Skonga, soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Na leo niko katika mkoa wa Arusha, katika wilaya ya Arumeru. Nimetembelea shule moja hivi inayoitwa Enaboishu Secondary School. Karibu sana kwenye nusu saa zenye ujazo wa elimu, ujazo wa maakili ya kutosha, hamasa za kutosha na vipaji mbalimbali ambavyo mimi nakwenda kukutana navyo hapa. Naamini wewe uko tayari. Uko tayari kama mimi? Ah, sijui, lakini mimi washikaji zangu wale Mafanta Squad naamini wako tayari, wanaosisimua maisha ya wenzao. Mafanta Squad wanakuja kunipokea. Njooni hapa, njooni, njooni, kimbia. Vizuri kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Nzima.
Wewe unaitwa nani?
Alex William.
Alex William. Wewe unaitwa nani?
Maureen Julius.
Maureen Julius. Wewe unaitwa nani?
Janet Emmanuel.
Janet Emmanuel. Wewe unaitwa nani?
Novaterno.
Novax. Vizuri kabisa. Nyinyi ndio ambao mnasisimua maisha ya wenzenu hapa shuleni, si ndio?
Ndio.
Hivi kweli mmechangamka kweli? Ni wachangamfu kweli?
Ndio. Kabisa.
Tusisimke namna hii. Hawa ndio Mafanta Squad ambao wanasisimua maisha ya wenzao hapa shuleni. Sasa kwa pamoja twenzetuni tukaifahamu Enaboishu Secondary School. Njoo twende tukasisimke kwa pamoja. Karibu sana kwenye Q&A, question and answers, maswali na majibu kama kawaida, sehemu ambayo tunafekecha mbongo za majirani zetu. Na leo ndani ya Enaboishu, kabla sijakwenda kufekecha mbongo, nakutana na moja kati ya wale wanafunzi ambao wanafanya vizuri, best student wa hapa Enaboishu Secondary School. Hebu sogea hapa karibu, sogea hapa bwana. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Fresh.
Watazame pale majirani bwana, nasikia wewe ndio kichwa hapa shuleni.
Ndio.
Unaitwa nani?
Enoch.
Kidato cha ngapi Enoch?
Darasa cha tatu.
Cha tatu. Vizuri kabisa. Enoch, ulifanya vizuri katika masomo gani? Yaani wewe ni masomo gani unayapiga? Ilikuwa ni kidato cha ngapi? Na ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka jana form 2.
Aha. Mhm.
Masomo kama physics, biology, chemistry, math, English kama
Mhm. Aha. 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 Mhm. Safi kabisa. Ukapata alama gani?
1 ya 8.
1 ya 8. Na mwaka huu?
Naendelea kupata kufaulu, napata 1 ya 7.
1 ya 7. 1 ya 7 maana yake si una A zote hizo.
A 7 yani.
A 7. Bwana, vizuri sana, hongera sana. Mimi bwana nakupa zawadi kutoka Fanta, au sio bwana?
Sawa sawa.
Begi hili hapa, au sio? Hebu waonyeshe pale, waonyeshe wenzako pale. Ehe. Vizuri, alafu nakupa na Fanta pia vile vile. Naomba Fanta moja hapo nimpatie Enoch kwa sababu yeye amefanya vizuri. Unawaambia nini marafiki zako sasa hivi wanakutazama au wanafunzi wanakutazama sasa hivi?
Kwa hiyo tusome kwa bidii na matokeo baadaye yatafaulu tu vizuri.
Ehe. Vizuri kabisa. Hebu fungua soda yako hapo. Fungua soda yako, ehe. Fungua, fungua, fungua Fanta yako. Ehe, hiyo ni Fruit Blast. Ehe. Haya, piga pafu moja. Piga pafu moja. Enoch bwana, alafu tunasisimka namna hii bwana Enoch. Vizuri kabisa. Kama alivyokuambia, hii hapa ni Q&A. Tunaingia sasa Enaboishu Secondary School kwenda kupima mbongo za majirani zetu. Uko tayari? Twenzetu. Bwana nyie njooni hapa. Nyie njooni hapa. Sogeni hapa. Bwana naye njoo hapa. Wewe, njoo, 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 njoo hapa. Njoo hapa wewe. Eric, Eric sogea hapa hivi. Sogea hapa hivi. Na wewe unaitwa nani? Njoo kwa hapa hivi. Wewe unaitwa nani?
Jacqueline.
Jacqueline, kidato cha ngapi?
Form 2.
Form 2. Eric kidato cha ngapi?
Form 4.
Ah, form 4. Na wewe unaitwa nani?
Doreen.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Sawa sawa sawa, vizuri kabisa. Maneno pesa limetolewa kutoka katika lugha gani ya kigeni? Neno pesa.
Kindi.
Kihindi.
Yeah.
Chori chori pesa.
Yeah.
Ati neno pesa limetolewa kwenye lugha gani ya kigeni?
Lugha gani ya kigeni?
Ehe.
Kwa kweli hapana.
Hapana.
Ndio.
Au wewe na wewe chori chori. Ehe, wasaidie hapa dada yako pamoja na kaka yako pale. Hii neno pesa limetokana na lugha gani au limetolewa kutoka kwenye lugha gani ya kigeni?
Kihindi.
Kihindi. Chori chori. Hebu sema chori chori.
Chori chori.
Hapana, hapana. Neno pesa halijatokana na lugha ya Kihindi. Mimi nitawapa Fanta, nitawapa Fanta ili waweze kusisimua mbongo zao kwa sababu sio jibu lake. Haya, chukua Fanta yako hiyo hapo.
Ngoja na mimi begi langu la Fanta niliweke hapa. Mambo mzima kabisa.
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shamimu Omari.
Shamimu. Na wewe sogea hapa hivi. Sogea hapa hivi. Sogea hapa hivi. Sogea hapa. Unaitwa nani?
Anastasia.
Anastasia.
Yeah.
Safi kabisa. Hivi ule mto mkubwa sana ambao unapatikana Dar es Salaam unaitwaje ule mto?
Mambi.
Eh?
Mkwami.
Eh?
Mto Kwami.
Mto Kwami.
Yeah.
Ndio mto ambao unapatikana Dar es Salaam, ule mto mkubwa.
Yeah.
Ule mto ambao upo Dar es Salaam pale. Ule mto wa Dar es Salaam pale ambao ni mto mkubwa.
Mtoami.
Ule unaitwaje?
Mtoami.
Mto Wami.
Eh.
Kweli?
Eh.
Kweli?
Eh.
Dar es Salaam hakuna mto. Haya, naomba niwape Fanta hawa waweze ku naomba niwape Fanta. Nirushie Fanta, nirushie chap. Haya, chukua Fanta yako hiyo. Haya, sisimua akili namna hii. Hivi namna hii. Vizuri kabisa. Wewe unaitwa nani wewe?
Naitwa Ruth Peter.
Ruth Peter.
Yes.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha 4. Uko timamu kabisa.
Kabisa.
Uko vizuri kabisa kwa ajili ya swali.
Kabisa. Yeah.
Vizuri kabisa. Binadamu wa kwanza alipatikana wapi na alikuwa anaitwa nani?
Binadamu wa kwanza alipatikana wapi?
Aligundulika wapi na alikuwa anaitwa nani?
Binadamu wa kwanza kugundulika ni fuvu la binadamu wa kwanza liligundulika Olduvai Gorge.
Ambayo iko wapi?
Olduvai Gorge inapatikana Ngorongoro.
Ngorongoro. Okay. Na huyo mtu alikuwa ni aina gani ya mtu?
Mtu kwanza alikuwa ni Mwafrika. Ni fuvu lake liligundulika. Liligunduliwa na Dr. Leakey.
Eti iligunduliwa na nani?
Dr. Louis Leakey.
Dr. Louis Leakey.
Louis Leakey.
Charles Darwin.
Eti?
Louis Leakey.
Unasema?
Ni Louis Leakey na mke.
Louis Leakey na mke wake.
Na wewe?
Louis Leakey na mke wake.
Sio Charles Darwin tena. Eti.
Louis Leakey na mkewe.
Na mkewe.
1959.
Okay, na wewe?
Ni huyo huyo.
Huyo huyo. Sawa. Walikuwa na wasiwasi, japokuwa wamepatia. Mmepata, mko vizuri au sio? Louis Leakey, fuvu la kwanza lilipatikana wapi?
Olduvai Gorge.
Olduvai Gorge, vizuri kabisa, vizuri kabisa. Mimi nawapa zawadi hawa jamaa kwa sababu hawa wameweza kung'amua swali langu vizuri kabisa, au sio bwana? Zawadi zenu ni hizi hapa. Wewe ya kwako hiyo na wewe ya kwako hiyo, azionyesheni pale, afu nawapa na Fanta. Patie soda, chukua hii hapa zawadi yako. Bwana, mambo vipi bwana?
Hapana.
Fresh kabisa.
Yeah.
Bwana, mambo vipi bwana?
Shwari kabisa.
Poa kabisa.
Good.
Unaitwa nani?
Livingstone.
Livingstone. Na wewe unaitwa nani?
Memusi. Memusi. Memusi.
Memusi. Wewe umesema unaitwa nani?
Musa.
Musa.
Yeah.
Safi kabisa. Wewe?
Steven.
Steven. Mimi nataka niwape zawadi, au sio bwana? Swali, na wewe unaitwa nani?
Daniel Mazimo.
Daniel Mazimo. Sawa kabisa. Nikianza na wewe, what is a polygamous marriage?
Polygamy marriage is a situation whereby a man have a more than one wife.
More than one wife.
One wife. Yeah.
Are you a polygamous man?
No.
You are not a polygamous man.
Yeah.
Ukioa mwanamke mmoja unaitwa? Hiyo marriage, aina ya hiyo marriage ya kuoa mwanamke mmoja inaitwaje? Bigamy? Inaitwaje? Kigugumizi, hebu msaidie eti ndoa ya mke mmoja inaitwaje?
Monogamy.
Monogamy. Vizuri kabisa. Inaitwaje?
Monogamy.
Monogamy. Safi kabisa. Wacha nimpatie zawadi yake huyu jamaa sababu amefanya vizuri kabisa. Hiyo ni zawadi yako nakupa wewe. Lakini acha niwaulize maswali sasa, wewe hapo pamoja na wewe. Tukizungumzia ndoa za utotoni, ni ndoa za aina gani?
Ndoa za utotoni ni zile ndoa ambazo mtu anakuwa ameingia kwenye mahusiano wakati hajafikisha umri wa miaka 18.
Eti kweli?
Kweli.
Huyu amezungumza kweli
Amezungumza kweli.
kwamba ndoa za utotoni ni aina gani ya ndoa?
Ni ndoa ambazo Mtu anaoa akiwa na umri wa chini ya miaka 18.
Wewe sasa hivi una umri gani?
20.
20. Unaruhusiwa kuoa?
Naruhusiwa, lakini kwa sababu ambazo zipo juu ya uwezo wangu siruhusiwi kuoa.
Sasa wewe una miaka mingapi?
18.
18. Ehe, unaruhusiwa kuoa wewe sasa hivi?
Kwa sasa hivi siruhusiwi kuoa kwa sababu
Si una miaka 18, kwa nini usioe? Kwa nini huna mke sasa hizi wewe?
nipo shule.
Kwa sababu uko shule.
Ndio.
Vizuri kabisa. Wewe una miaka mingapi?
19.
19. Kwa hiyo wewe unaruhusiwa kuolewa.
Hapana, kwa sababu bado nasoma.
Si una miaka 18? Si mimi naweza nikakuoa ukaendelea na shule?
Unaweza, lakini kwa sababu na serikali inatambua kwamba mimi ni mwanafunzi, siwezi nikaolewa sasa hivi.
Safi kabisa, lakini unaruhusiwa kuolewa ukiwa na miaka?
19. Kuanzia miaka 18.
Vizuri. Wanajielewa, wanajitambua wote watatu. Sasa kwa sababu wao wanajitambua, mimi nawapa zawadi ya t-shirt kwa sababu wameeleza vizuri kabisa. Yaani wameeleza vizuri kabisa. Wewe t-shirt yako hii hapa. Piga kofi moja, moja tu. Tazama pale, afu sisimka namna hii, twende namna hii, sisimka namna hii. Vibrate. Vizuri kabisa. Hii hapa ni Enaboishu Secondary School. Swali moja, twende kule. Okay, mko poa? Mko vizuri kabisa? Bwana, ukitaka kusema baadaye yangu mimi si leo wala si kesho, ni sasa hivi, kwa Kiingereza unasemaje?
Emrudia.
Unasema hivi, baadaye yangu mimi sio leo wala sio kesho, ni sasa hivi. Kwa Kiingereza unasemaje?
My tomorrow is not after year.
Eh?
It is today.
Eh?
My tomorrow is not.
Anaelewa Kiingereza fasaha, hebu asogee hapa mbele. Asogee hapa aniambie.
My later is not today or tomorrow, it is now.
Twende tena.
My later is not today, is not tomorrow, it is now.
Amejitahidi eh? Amejitahidi, si ndio eh? Basi acha mimi nimpe zawadi. Amejitahidi, amejitahidi. Zawadi yako hii hapa. Acha nikupe na Fanta, au sio bwana? My future isn't today nor tomorrow, it is now. Au sio bwana? Hicho ndo Kiingereza fasaha cha baadaye yangu sio leo wala sio kesho, ni sasa hivi. Fungua Fanta zako hapo namna hiyo. Alafu kwa pamoja tunasisimka namna hii. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A ndani ya Enaboishu Secondary School. Mimi nimeweza kusisimka pamoja na majirani zangu hapa wa Enaboishu, lakini naamini hata wewe pia umeweza kusisimka kwa pamoja. Enaboishu, nataka tusisimke pale namna hii.